Mradi wetu tulianza tarehe 21 mwezi wa 6 2021 na mpaka kufikia sasa hivi mradi huu umekamilika kwa asilimia 97. Kwa maana kwa hatua tulionayo sasa hivi ni kazi za finishing za rangi ndani pamoja na kazi za partitioning na kumalizia malizia baadhi ya maeneo ya upande wa kazi za services ICT. Tunaweza tukasema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa mpaka kufikia hapa. Ubora umefuatwa viwango vya juu tu, kwani tulikuwa tunaenda kwa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila hatua kwa hatua tunapima material ili kuweza kupata zile specification na standards zinazotakiwa, kwa maana kuwa jengo liweze kuwa salama kwa kutumika kwa watumiaji.
Kama QS, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kudhibiti gharama, lakini pia kuzingatia ubora. Lakini tunaposema kudhibiti gharama ni ku cross check kwamba gharama kwenye mkataba isizidi katika gharama ambazo tunaenda kutekeleza. Lakini pia katika hilo tunazingatia pia ubora ambao unastahili. Lakini pia kupanga material yote kwa pamoja ili unapoanza kutekeleza kazi utumie gharama ndogo na muda mdogo kukamilisha kila kazi kwa hatua kubwa zaidi. Tunafurahi kukamilisha huu mradi, kama mnavyoona umeshapendeza. Hapa sasa hizi tunamalizia baadhi ya vitu vidogo vidogo ili tuweze kumruhusu mtumiaji wa jengo sasa aweze kuhamia na kuanza kulitumia.
Sisi kama wasimamizi wa mradi au msimamizi mwelekezi wa mradi tumekuwa tukitekeleza majukumu yetu katika mradi huu kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhakikisha mkataba wa mradi huu unazingatia viwango vya ujenzi na ubora kama ilivyoainishwa kwenye BOQ na mkataba, kwa maana ya specifications za vifaa vya ujenzi wa mradi, hususan kutoa approvals zote za material ambazo zilikuwa zikitumika hapa, na hilo tumeweza kulihakikisha linatekelezwa, hasa kumsimamia mkandarasi kuhakikisha material zote za ujenzi za mradi huu zinapewa approval na zinanunuliwa kulingana na vigezo na specifications zilizoainishwa kwenye BOQ. Lakini pia katika kuhakikisha hilo, pia tumekuwa tukisimamia mradi huu kwa njia ya kaguzi za mara kwa mara. Kupitia kaguzi hizo tumekuwa tukimsimamia mkandarasi kuhakikisha anatekeleza kazi baada ya kazi kwa kuzingatia vigezo na kuhakikisha mradi unatekelezeka kwa wakati. Lakini pia kuzingatia mpango kazi wa mradi huu unatekelezwa kama mkataba unavyosema, na hivyo kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati.
Mheshimiwa Rais labda anatoa fedha kwa ajili ya miradi ili Watanzania wapate ajira za moja kwa moja. Sisi ndio haswa walengwa ni Watanzania. Kupitia mimi kama subcontract na vijana wenzangu wa zaidi ya 50 tumekuwa wanufaika hapa. Tumeweza kujipatia kipato, watoto wetu wanakwenda shule, tunaishi, vijana ambao bado hawajafanikiwa kujenga wanaweza kulipa kodi. Kwa hiyo hizo zote ni faida kupitia mradi huu wa Wakala wa Misitu Tanzania. Kwa maana kupitia TBA wanapata miradi na TBA wamekuwa sio wachoyo, wanairudisha kwa Watanzania kabisa wa chini ambao ndio sisi. Tunaomba serikali iwaamini zaidi TBA, wazidi kuwapa miradi mingi mingi ili sisi tuendelee kuwa wanufaika wa moja kwa moja.